Yako ya muziki tu mwanzo tu, yani dubwana wa Z Anto huyu hapa. La pili pa Baisa, au unawapataje mzee?
Hamna, so rahisi.
Mm.
Kama unavyosema hivyo unavyosema, pa mtu anaweza akakuona Z Anto pap, Mr Blue pap, so rahisi.
Mm.
So rahisi kabisa kukutana na Z Anto mpaka kuniamini kufanya naye nyimbo mpaka tumeshoot video tumeshoot na brand ya Hanscana.
Mm.
Pia haikuwa rahisi.
Kwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Mimi nilikuwa naenda sana kwa Mazuu kurekodi.
Mm. Zoo Records.
Mazuu, Zoo Record. Nimeenda sana pale nikawa na rekodi, mimi Z Anto kanifahamia pale.
Oh.
Akapenda talenti yangu pale hapa kwa sababu yeye ni rafiki yake sana.
Mm. Mm.
Kwa pale ndo tukaunganisha undugu, rafiki akanifanya kama mdogo wake, ananisikiliza, ananisaidia, ananikaribisha kwake, ananifundisha mziki jinsi unavyoenda kwa sababu yule ni legend mkubwa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio pale tukaanza urafiki, nikatengenezaga nyimbo yangu, nikamsikilizisha, akaipenda sana, akaamua kufanya kitu.
Mm.
Akanisurprise tu pale kwa Mazuu, ndio nyimbo tukaja tukaitoa nyimbo inaitwa Waonyeshe.
Mm.
Tukafanya na mipango ya kushoot video kwa brand Hanscana, tukafanikiwa. Basi tukaiachia. Tumepata mafanikio tofauti tofauti kwa mimi makubwa.
Mm.
Mafanikio yangu naweza nikasema nyimbo yangu imeweza kufika Trace mziki kule media ile, kuna media fulani ipo ya Afrika kule.
Mm.
Nyimbo yangu kule wanaicheza na media zingine tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo mafanikio kama hayo nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuyapata, na watu kuwa karibu, kuniamini kipaji changu, kukiona kwamba nina uwezo wa kufanya muziki.
Mm. Mm. Sawa, Z Anto, mbali na talent yako ambayo uko nayo, kitu gani zaidi ambacho unahisi aliweza kukiona akasema da, huyu chali naweza nikampush kwa namna moja ama nyingine?
Okay.
Mm.
Naweza nisiweze kumzungumzia sana kwa ndani yeye alinionaje, lakini pia naweza nikazungumza kwa jinsi tunavyozungumza, anavyoniambia jinsi nilivyo nini.
Mm.
Mimi amependa uimbaji wangu huu wa kisasa kwa tofauti, huu wa kisasa wa kileo ameupenda sana, yani hizi club benga jinsi ya kuziimba, kuzifanya, mtu akaweza kuinuka akacheza, mtu akapenda, yani ile miondoko ya kisasa.
Mm. Mm. Yes, yes.
Siimbi kama underground, yani naimba, yani kama ukinisikia, sitaki kujipa labda sifa, lakini the way yeye anavyosema, kama ukinisikiliza mtu akakusikiliza kwa leo kwa haraka haraka anaweza akasema labda ni msanii mkubwa sana ambaye ashapata mafanikio makubwa, akisikiza melody, akisikiliza njia, lakini kumbe ni msanii ambaye naanza.
Mm. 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 Oh, yes.
Kwa alipenda huo uimbaji wangu na kutokana na muziki wa sasa hivi ulivyobadilika na ninavyoendana nao, akavutiwa nacho na hicho kitu, kwa sababu yeye ni mtu wa zamani sana na sasa hivi game analiona jinsi ninavyokwenda, kwa anajua muziki.
Yes. Mm.
Kwa hiyo nahisi hicho kitu kilimvutia sana mpaka kuniweka karibu na kuweza kunielekeza vile alivyonavyo yeye, akaweza kunilisha mimi, kunishibisha, basi na mimi naweza kupita katika njia zake kama brother.
Mm. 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 Mm.
Mpaka leo niko hapa na wewe my brother.
Oh, yeah.
Ndio.
Sawa, na tunaweza tukasema baada ya kuweza kufanya kazi na Z Anto, kitu gani zaidi ambacho umeona kimeweza kubadilika kwenye sanaa yako?
Yeah. Nilipofanya kazi na Z Anto, kitu kikubwa kilichobadilika nimepata uaminifu kwa mtaani.
Mm.
Yaani mtaani mimi nilikuwa ananichukulia msanii wa kawaida. Yaani naimba imba tu nikutana wewe Kiga, tupe verse.
Ah, okay. Anaimba tu yule bwana. Mm. Mm-hmm.
Basi mimi nitawapigia pa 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 pa.
Mm.
Noma noma noma, hawa wameondoka. Yaani hakuna ile improvement yote.
Eh.
Wengine hamna kitu utaimbia, utaishia humu humu tu.
Mm-hmm.
Huwezi kufika popote. Lakini nilivyokuja na niliwa surprise, sikumwambiaga mtu kama nina kazi na Zed.
Oh, yes.
Nilivyoitoa watu wengi waliniamini kwamba nimewezaje kumwaminisha msanii yule mkubwa yeye mpaka piga verse, na pia watu waliona tu audio mpaka kwenye video pia umeweza kumleta kushoot naye mkalolo wote mpaka video ikaisha imetoka.
Zedi kapiga verse. Mm.
Zedi akanipost. Yani kwa ile kitu mimi iliniletea uaminifu sana kwa marafiki zangu na katika jamii inayonizunguka.
Mm.
Pia acha katika jamii inayonizunguka tu huko, pia na katika muziki, industry yetu ya muziki ya Tanzania.
Mm-hmm. Mm.
Nikikutana na mtu hata wasanii wakubwa nikikutana nao, mathalan Mr Blue, Mr Blue pia na yeye kwa yani kiushawishi uliomfanya kunisaidia mimi kufanya kazi, nilimuonesha kazi yangu na Zedi video kazi, akasema yes, Zedi mfanya naye Zedi yeye, kwa sababu na yeye anafahamiana naye.
Baada ya kuona kazi na Zedi.
Ya, akasikiliza jinsi nilivyoimba. Kwa hiyo Zedi mimi kanipa uaminifu kwamba kama Zedi kafanya na udogo, kamwamini udogo, kafanya naye kitu, atakuwa dogo ana kitu.
Basi na mimi naweza nikafanya kitu.
Kwa hiyo Zedi amenifungulia milango mingi mikubwa.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Mpaka sasa hivi inazidi kufunguka mingi taratibu, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa muda wake.
Mm. Mm.
Kila siku kupitia Zedi mimi vitu vingi vingi vinafunguka.
Basi watu walivyoona vile Zedi ameweza kukuposti nini, kuweza kuaminisha watu kile kitu ambacho uko nacho, watu wakasema yule atakuwa msanii wa Z Anto yule.
Ali Hamna, kwa sababu wapo walokuwa na hizo mindset kwamba huyu msanii wa Z Anto nini, nilipata hizo comment. Lakini mimi sio msanii wa Z Anto. Ni yani Z ni brother ambaye mimi ananisupport. Yani brother anakuja, bwana kaka, mimi na idea yangu hii, anaweza kaipangua, bwana hapo umevaa nyimbo hii bwana, achana nayo. Usiimbe hivi. Imbe kwa sababu nishaimbaga mimi vitu vingi, ananiambia achana nacho, imba hichi. Yani wewe kaa kwenye muziki huu utafanikiwa, hichi hii muziki kwanza achana nao, wewe imba hivi. Nimekuonea huku. Kwa ni zaidi mtu wa design kama hiyo. Anaweza kanipa nafasi nyingi tu labda kujua kwa sababu anafahamiana na watu. Bwana mdogo wangu msikilizeni, anaweza kufanya jambo fulani.
Oh yes.
Ehe, kwa ni vitu kama hivyo, lakini sio msanii wake kusema labda anani manage, labda kaniandikisha mkataba, hakuna. Ananisaidia tu kama kapenda kunisaidia.
Oh yes.
Spotlight.